Na mkuu wa wilaya ya Kakonko mkoani Kigoma, Kanal Hosea Ndagala ameitaka mamlaka ya uhamiaji kuharakisha uchunguzi wa kaya 180 zinazodaiwa ni za wahamiaji haramu kuingizwa kwenye mpango wa kusaidia kaya masikini TASAF kinyume cha sheria. Mwajabu Hoza ameandaa taarifa zaidi.
Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa wilaya Kakonko Kanali Hosea Ndagala wakati wa ziara yake katika vijiji vinavyonufaika na mpango wa TASAF ili kujionea hali halisi ya wanufaika wa mpango huo, ambapo alibaini kuwepo kwa kaya 180 ambazo zipo kwenye mpango kinyume cha sheria. Kanali Ndagala amesema kuwahudumia wahamiaji haramu kwenye mpango wa TASAF ni kuhujumu uchumi wa nchi na hivyo wanapaswa kuchukuliwa hatua za kisheria.
Wengine wa nchi jirani wanakuja kuolewa huko, alafu matokeo yake na wenyewe wanaingizwa kwa huu utaratibu wa kupewa hizi fedha. Hii ni kinyume cha sheria na tumeshawabaini kama 180 na tunawafanyia kazi. Sasa uhamiaji wakishakuja kuwabaini kama sio wa Tanzania, hiyo hela itarudi. Sababu hatuwezi kusaidia watu wa nchi jirani, sawa sawa? Tunasaidia sisi wa Tanzania hapa.
Nini kauli yake juu ya wanufaika wanaotumia fedha za mpango kwa matumizi yao ambayo hayajakusudiwa?
Tusitumie hizi fedha kama mzee mwenzangu alizosema, anachukua hapo hela kidogo anaenda kununua kikopo cha pombe. Hiyo tukija kugundua tutakuondoa kwenye mradi.
Jumla ya kaya 7775 katika wilaya Kakonko zinanufaika na mpango wa TASAF, ambapo baadhi yao wanaeleza faida ya mpango huo.
Wa mbuzi mmoja kwa 50,000, mchukua jike la bata. Nikasema mbuzi ameshanifikisha watoto watatu na ana mimba.
Kutoka wilaya Kakonko mkoa wa Kigoma, Mwajabu Hoza, Channel 10.